Kwa jina naitwa Ahmed Khatib Hamis, nimezaliwa Arusha katika hospitali ya Mount Meru miaka 36 iliyopita. Nimekaa Arusha kwa miaka kadhaa, lakini kutokana na familia kuwa kubwa, wazazi kusambaa, nina wazazi wangu wengine walikuwa wako Tanga, nikimaanisha mamangu mdogo na ndugu zangu wengine wako kule. Kwa hiyo hata mimi baada ya kukaa Arusha pale kwa miaka kadhaa, nikahamia mkoa wa Tanga. Elimu yangu ya msingi nimeipatia pale Tanga. Nimeipatia Tanga katika shule moja inaitwa Chuma Primary School. Nimemaliza pale elimu ya msingi. Kwa bahati mbaya sijaenda sekondari. Ila unaweza ukashangaa kuna baadhi ya vitu kwa nini nimekuwa navifahamu, lakini ni kutokana tu na uwezo wangu wa akili. Nimekaa Tanga baada ya kumaliza elimu yangu ya msingi nikarudi tena Arusha. Nimerudi zangu Arusha nikasoma elimu ya dini. Nimesoma elimu ya dini kiasi fulani. Kwanza nilianzia Tanga elimu ya dini katika madrasa ya Shamsia ama Tamta, kipindi hicho kabla hawajagawanyika. Kwa nimesoma pale enzi ya uhai wa marehemu almarhum Sheikh Muhammad bin Ayub. Nimesoma pale. Ndio baada ya hapo nikaenda Arusha. Arusha nako nikasoma kidogo elimu ya dini, kidogo, sio sana. Baada ya Arusha kiukweli maisha hivi na huku na huku, maisha kidogo yakawa tight. Nikajikuta nimerudi tena mkoa wa Tanga. Baada ya kurudi Tanga kwa kazi ambayo nimefanya Tanga pale, kazi ambayo nimefanya Tanga, nilianza kufanya kazi bandari kama helpers, ama niseme nilikuwa ni kazi ya kwenda na kurudi kibarua. Tulikuwa tunatengeneza matishari yale au mapantoni, tunarepea. Nimefanya pale kwa muda wa mwaka na nikaiacha kazi ile, nikarudi kwenye kazi yangu binafsi, biashara ya hapa na pale. Pia vile vile biashara nayo nikaona haiko sawa. Kama unavyojua tena biashara za siku hizi madeni inakuwa ni mengi, unawadai watu lakini kulipwa ni mtihani. Kama kuachana nayo hivyo yani. Mimi ni mtu na familia, ni mtu na mke wangu, nina mke na watoto watatu kwa sasa hivi. Nashukuru Mungu. Nilioa mwaka wa 2008. Nimeoa mwaka 2008 ya. Ndio ndoa yangu ya kwanza. Kwa hiyo nina mke na watoto watatu kwa sasa hivi. Katika maisha yangu, kitu ambacho siwezi kukisahau, nilikuwa na rafiki yangu, rafiki ambaye nilikuwa nampenda sana sana sana, mapenzi ya ukaribu mno, family, yani kama vile ni ndugu yangu wa damu. Lakini nilikuja kuachana naye kwa kipindi kifupi mno. Kiukweli nilitoka Arusha nikaachana naye, nikaja zangu Dar es Salaam. Nimekaa miaka miwili tu. Siku ambayo nimetoka Dar es Salaam naenda Arusha, nilipofika tu Arusha, lengo langu lilikuwa ni kwenda kumtembelea yule rafiki yangu, ndugu yangu. Kiukweli taarifa ambazo nimekwenda nimezipokea pale sikuweza kuamini. Baada ya kuambiwa kwamba rafiki yako kipenzi, ndugu yako amefariki dunia. Kiukweli nilisikia uchungu sana, kwa sababu toka natoka Dar es Salaam shauku yangu kubwa ilikuwa ni kwenda, nikifika tu basi nikamtembelee ndugu yangu. Lakini kiukweli baada ya kufika pale, kwa taarifa ambazo nilizikutana nazo, yani nilipoteza network kwa muda fulani hivi. Ila mwisho wa siku nilikubali, niliamini matokeo. Hilo tukio ambalo sitaweza kulisahau. Kiukweli katika upande wa vilevi namshukuru Mwenyezi Mungu. Naweza nikasema kwa kilevi kama ni kilevi basi nimekitumia. Mirungi nimeshajaribu kula. Mirungi nimeshajaribu kula. Sigara sijavuta.
Wala vitu vingine vyote sijajaribu, na ni kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna kitu ambacho kimekaa kwenye kichwa changu. Nikizungumzia utamu wa mirungi, kiukweli mi mwenyewe binafsi siwezi kuexplain ni mitamu au michungu au vipi, lakini raha yake ni pale unapotafuna. Ukitaka ujue utamu wa mirungi, nunua siku moja, nunua na PK zako, kaa kwenye meza peke yako, tafuna mirungi, utajua kule mitamu au michungu. Kwa Tanzania hairuhusiwi, lakini kwa pale kwetu Kenya pale jirani zetu pale, ni kama mchicha sheikh, na wanaingiza pato kubwa tu kwa ajili ya hii mirungi, lakini kwetu nchini ni marufuku, hairuhusiwi mirungi. Hata mimi nakwambia wewe usijaribu, kwa sababu serikali haitaki, basi ni vizuri kuachana na hivi vitu. Kiukweli mimi ni msanii, sio kwamba nataka kuingia kwenye sanaa. Ni msanii nikimaanisha kwamba mimi ni mwanahabari. Na kwa sababu gani nimesema usanii? Ni watu ambao wanahabari, ama niseme hivyo, nichukulie wanahabari ni kioo cha jamii. Ukiwa mwanahabari unajua ni kioo cha jamii. Jamii inakutegemea, sio? Ni mtangazaji pamoja na mzalishaji vile vile, nikimaanisha producer kwa lugha ya kigeni. Kwa hiyo naweza nikasema ni msanii. Sasa sijajua usanii gani ambao unaozungumzia. Nikizungumzia usanii wa Bongo Movie, napenda sana sanaa ya Bongo Movie. Ninamaanisha napenda sana kuelimisha jamii kupitia film. Kiroho safi, kiroho safi, bila kupepesa macho, bila kuyumbisha mdomo. Katika upande wa wasanii, nikianzia upande wa msanii kwanza, jenda inafuata. Nianzie kwanza kwa upande wa msanii wa kiume kwa sasa hivi, yani kiukweli nitakuwa sijatenda haki kama sitamzungumzia Salum Ahmed, ama kwa jina lingine wanamuita Gabo. Huyu jamaa ametokea kuifanya vizuri sana kazi hii ya sanaa ya Bongo Movie. Lakini nikija kwa upande wa msanii wa kike, sitapenda kumpa msanii mmoja. Nikija kwa upande wa usanii wa comedy wa kike, yani anachekesha fulani hivi, anaelimisha fulani, bwana Nisha Bebe, huyu dada mimi namkubali sana. Kimpeleka kwenye comedy yumo, kimpeleka kwenye serious yumo, hivyo yani. Lakini katika upande wa msanii mwingine wa kawaida, katika upande wa filamu, namkubali sana Wema Sepetu. Katika upande wa sanaa Bongo Movie, Wema Sepetu yuko vizuri. Nimefanya vipindi vingi sana. Nimefanya kipindi cha michezo pale Tanga, wanifahamu sana Ahmed Khatib, au ukisema wawo najulikana vizuri sana. Lakini kwenye michezo nilikuwa natumia bingwa wa offside, na ndugu yangu mmoja amenikimbia sasa hivi yuko EFM, wanamuita Francis Muhando. Kwa nilikuwa naye pale Mwambao FM. Katika upande, nikianza kwa upande wa michezo, intro kidogo kwa upande wa habari za michezo. Ni saa 2 kamili, mpenzi msikilizaji wa 106.0 Mwambao FM. Karibu sana katika kipindi cha michezo, kipindi ambacho kujia kila siku muda na wakati kama huu. Kubwa zaidi katika upande wa kitaifa, hatimaye Yanga alambishwa Azam. Hatimaye Yanga alambishwa ice cream bila kupenda na wana wa Chamazi. Katika anga za kimataifa, Barcelona yangu kiapua kwa Real Betis. Katika habari hizo na nyingine nyingi, ungana nami mwanamichezo wako Ahmed Khatib, ama niite bingwa offside. Hiyo ni katika upande wa habari za michezo. Basi watu wa Tanga pale wameshanifahamu. Nikija katika upande wa habari, nimesoma taarifa ya habari vile vile. Nikianza katika upande wa habari, hivi sasa ni saa 2 kamili usiku. Ifuatayo ni taarifa ya habari. Msomaji wako ni mimi Ahmed Khatib.
Jumla ya watu 22 wamepoteza maisha baada ya gari waliokuwa wakisafiria kuacha njia na kuingia mtoni katika eneo. Kwenye swala la michezo, napendelea sana kuangalia mpira wa miguu na timu yangu kwa nje ya Tanzania napenda Manchester United from my heart. Naipenda sana Manchester United. Lakini kwa hapa nyumbani ni mpenzi wa Coastal Union. Kiachilia mbali Coastal Union, basi Simba Wekundu wa Msimbazi ndio timu ambayo inaipendelea. Na katika michezo ambayo nimeshawahi kushiriki, nimeshacheza basketball uwanja wa Mkwakwani pale, nimeshacheza basketball Arusha, lakini vile vile pia nimeshiriki mbio za magari, nimeshachukua tuzo katika upande wa Toil Champion kama navigator namba 1 Tanzania, nikakamata navigator namba 2 Tanzania kwa mwaka. Vile vile chandimu nimecheza, yani mpira wa miguu, mipira yetu ile mitaani ile. Namkumbuka rafiki yangu mmoja anaitwa Salim Chalaluza au Jawadu Mselem. Watu walikuwa hatari sana katika upande wa chandimu. Hivi yani katika upande wa michezo. Kwa upande wa wasanii wa Bongo Flava, kiukweli yani wako wasanii wakubwa wawili ambao wanajulikana kwa sasa hivi, ila mimi huyu mmoja bwana namkubali sana. Namzungumzia Ali Kiba. Ali Kiba ni msanii ambaye namkubali. Nyimbo zake naweza nikasikiliza popote, naweza nikasikiliza na yoyote, iwe watoto wangu, iwe wazazi wangu au watu wazima wote ambao wamenizidi mimi kiumri. Isipokuwa nachukizwa sana huyu ndugu yangu Diamond. Kiukweli ni msanii wa kibusiness, yani msanii wa biashara, lakini si msanii wa kuweza kusema nyimbo zake unasikiliza na watu wazima walioko karibu ama watoto ambao unao unaweza kusikiliza nao. Kiukweli hilo ni uongo. Siwezi. Sipendi nyimbo zake. Lakini kwa upande wa business anafanya vizuri kutokana na sasa hivi vijana wanavyopenda, lakini nyimbo zake kiukweli maadili hakuna. Watu zamani walikuwa wanaficha ficha tungo tata, lakini kwa sasa hivi japokuwa ni tungo tata lakini zinaeleweka, watoto wote wanajua kitu gani kimezungumziwa. Sikupenda, nisipendi. Haswa nyimbo yake ya sasa hivi inaitwa Nyegezi, sijui kwetu Mwanza Nyegezi. Hiyo mimi sijaikubali. Hivyo yani kwa upande wa sanaa Bongo Flava. Harmorapa. Mimi bwana kiukweli yani simuelewi huyu dogo. Nasikia ni msanii, anajiita ni msanii na watu wanamuona eti ni msanii. Mimi binafsi Harmorapa sijamuelewa. Labda kwa upande wa comedy, mimi nahisi angeenda kwenye upande wa comedy, huyu jamaa angefanya vizuri sana. Kwa upande wa mahoka mahoka, yani angetoka vizuri sana, lakini sio kuimba. Harmorapa mshikaji wangu, njoo kwenye mambo ya comedy comedy huku, mambo ya mahoka mahoka, unafaa sana. Nilifurahi sana kwenye upande wa birthday ya msanii mmoja anaitwa Wema Sepetu. Yaani ulitoka na show yako kali sana hiyo. Hivyo yani. La mwisho kabisa, shukran sana Khalidi Photograph kwa kuweza kunitembelea na kushukuru sana ndugu yangu. Japokuwa na wewe ni msanii, japokuwa hutaki kuendelea lakini msanii. Nimekufahamu siku nyingi sana katika upande wa Bongo Flava mpaka Bongo Movie. Uko vizuri ndugu yangu. Shukran.